Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaenda kupiga story na shabiki wa Simba Matereka kuhusiana na klabu ya Simba kucheza dhidi ya Tabora United hapo kesho, na kubwa zaidi ni kwamba Simba wenyewe anakuambia ubaya ubwela utaendelea kesho wakiangamiza Tabora United. Tunaenda kupiga naye story, uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Bwana Matereka, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Mambo yanaenda?
Mambo namshukuru Mwenyezi Mungu anakwenda.
Uko Tabora vipi huko?
Tabora kwetu tunaenda kupiga asali tunaondoka nayo.
Unasema?
Tunakwenda kuchukua asali tunaondoka nazo. Tuna shida ya asali si.
Ah bwana.
Kwa hiyo wao wako tayari kutugaia asali na tumewambia waende wakachume asali watuletee sisi.
Asali wakafanyaje?
Waende wao wakatuchumia asali watuwekee tayari kuondoka nayo kwenye madumu, kwenye mandoo, watajua wao. Tuna shida ya asali tu.
Unataka kuniambia kwamba mnaenda kuipiga Tabora pale pale kwao?
Tabora tunaipiga kwao tena nje ndani. Sababu Tabora hana uwezo kuizuia Simba.
Ah bwana.
Hana uwezo. Hata ukiangalia kwenye vikosi vyao. Wewe angalia uwezo wa Tabora na kikosi chake, angalia uwezo wa Simba na kikosi chake, utagundua tu nani bora zaidi.
Unataka kuniambia kwamba leo mnajipanga kwamba kesho muibuke na ushindi mnono pale Tabora?
Kuna watu wanategemea watushushe kwenye uongozi wa ligi. Tunawaambia hawezi kutushusha.
Akina nani hao?
Wapo vijana watu wa Yanga wanaongea, kina ALLY Kamwe wanaongea sana kwamba leo wao wakishinda ina maana kesho Simba, leo kesho Simba anafungwa, wao wanaongoza ligi. Sisi tunawaambia kila mtu aangalie mechi zake.
Angalie.
Kila mtu aangalie mechi zake.
Kwa maana gani?
Kwa maana sisi tunashinda na wao washinde.
Alafu
Tuendelee tu hivyo, kila mtu aangalie mechi zake.
kwa hiyo kila mmoja ashinde hivyo hivyo.
Hivyo washinde tu.
Sasa dabi itakuwaje? Maana mtakutana wawili nyinyi.
Ndio kila mtu ashinde mechi. Sasa kwenye dabi basi tunashinda sasa hivi. Dabi sasa hivi ni nyepesi.
Kwa nini?
Tuna kikosi bora, tuna quality, wako vizuri, wana hali, wana nguvu, wanapiga dakika 90 bila kuchoka. Yaani tuna kila hali ya kusema tunashinda mechi ya dabi.
Ukiangalia mechi ya Tabora dhidi ya Simba imeonekana kupigwa kelele sana kwa pande zote mbili, sio Simba sio Tabora wenyewe ambao wenyeji wa mchezo. Hata ukimwangalia afisa habari wao Christina Mwagala ametupa maneno kweli kweli mpaka baadhi ya mashabiki mnaweweseka.
Mimi mfano mimi siwezeki kwa Christina Mwagala. Yule ni msemaji tu. Tena msemaji wa timu ndogo sana.
Ah?
Timu ndogo tena timu ndogo sana.
Tabora bwana, Tabora kampiga Azam, Tabora kampiga Yanga,
Timu ndogo sana. Nakwambia hivi, amempiga Azam alikuwa amelia kushoto, kampiga Yanga alia kushoto, Simba kalia kulia. Ataumia.
atafanyaje?
Tunampeleka kwenye mwanandani yule.
Ah bwana.
Serious.
Bwana bwana, maneno haya bwana.
Yaani sisi hatubahatishi, tumeamua kuchukua ubingwa wa ligi na tumetaka kuchukua ubingwa wa shirikisho, kwa hiyo sisi hatubahatishi.
Ambatishi.
Tunachokiongea tunatoka nacho moyoni, tunachokiongea kwamba timu yetu ina ubora gani, kwamba tuna uhakika tunasema kwamba tunachukua ubingwa wa shirikisho, tutachukua ubingwa wa ligi, kwa hiyo lazima tumpige mtoto kama yule.
Manake ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela utatumika mikoani na ndani.
Ah.
Yaani ubaya ubwela tumetumia mikoani, tumetumia nje za nje ya nchi na tunatumia ndani.
Kwanza kuniambia kwamba kesho Tabora anakufa ngapi?
Yaani usishangae kapigwa tatu.
Tatu.
Yaani tatu usishangae, tatu usishangae.
Tatu.
Lakini kwa hasira kwa tushampiga tatu mechi ya kwanza.
Hizo tatu mnalipa kisasi cha mtani wenu au vipi?
Hatulipi kisasi, tushampiga tatu tayari. Yeye.
Unavyosema kesho napiga tatu, mnalipa kisasi.
Kesho tunapiga tatu, lakini kuna watu waliongea na kina Hawa na Kibu Dennis wakwambia wao wana hasira kupiga goli 5 sio tatu. Ili wakati kidomodomo chao, kidomodomo kitawaponza, watakupiga 5 wao.
Unataka wapige goli ngapi? Goli ngapi? Kwa hiyo kidomodomo?
Kitawaponza kidomodomo chao kile.
Kwa hiyo unamwambia Christina Mwagala kwamba kidomodomo chake kitampoa.
Kitamponza kitamwaga kidomodomo chake.
Kwanza yeye ana kidomodomo.
Ana kidomodomo kwa sababu timu yake ndogo, alafu unaongea na giant la Afrika. Unaongea timu namba 4 au namba 5 kwa ubora Afrika. Unaongea na kikosi kimeingia robo finali shirikisho. Wewe unategemea nini hapa?
Ikitokea Simba kapigwa kesho ama katoa sare itakuwaje?
Yaani ikitokea hivyo sijui mgonjwa kafufuka Muhimbili.
Ah?
Mgonjwa kafufuka.
Kwa hiyo ni haiwezekani nyinyi Simba kufungwa?
Yaani mtu kwa mahututi alafu kapata fahamu Simba akifungwa kesho.
Ah bwana.
Serious.
Kwa ni ubaya ubwela.
Yaani ubaya ubwela tu. Yaani ndio nakwambia, yaani mtu kwa mahututi ICU alafu ghafla akanyanyuka.
Watu wanasema nyinyi watu wanasema nyinyi mnajifunga funga nyinyi.
Ndio Tabora akimfunga Simba kesho. Akujifunga funga ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira na tushaweka sawa. Hata mechi ya mwisho sana umeona. Mechi ya mwisho ile ya tuna qualify na tunatafuta kuongoza kundi. Umeona mwenyewe. Cheza mpira mzuri, hatujaharibu haribu nyuma, tumecheza vizuri, tumepata ushindi mzuri, tumeongoza kundi la shirikisho. Kwa hiyo hata leo, hata kesho tukiingia uwanjani na Tabora kesho, tunampiga kama amelala.
Ah bwana.
Serious, kama amelala. Sababu kabisa, sababu kila hata mwenyewe ukiongea kuna baadhi ya wachambuzi nawasikia wanaongea, oh, Simba kesho analala goli moja.
Kwa mtampiga Tabora.
Oh, wachambuzi wengi wanaongea, ila baadaye wepesi kubadilika wachambuzi hao. Simba kisha tu anabadilika.
Simba likubwa, lijanti, sijui nini. Vitu vingi wanaviongea. Lakini tuongee ukweli tu. Tabora na Simba nani mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira?
Kwa hiyo kwamba kwa vile nyinyi Simba mmefuzu kwenda robo finali ndio kigezo ambacho nyinyi kinapa kiburi kuendelea mbele kupata matokeo.
Na hatujafuzu kwa bahati mbaya. Unajua kuna ile kwa bahati mbaya. Tumefuzu kwa kushinda mechi zote za ligi. Wote tumecheza nao tumewafunga. Hakuna basi hajagusa ubaya ubwela. Wote wamegusa ubaya ubwela wa Simba kwenye kundi lake. Na tumeingia robo finali na tunaongoza kundi. Hatujabahatisha yani sisi. Kwa hata yeye Mwagala ajielewe kwamba yeye kidomo chake kitamponza kama wengine kilivyowaponza.
Bwana unaongea maneno mazito.
Na ataumia. Hataongea na waandishi wa habari.
We.
Mimi nakwambia atatokea mlango wa uani yule. Aongea na waandishi wa habari.
Acha utani bwana.
Serious, sababu Simba sio Simba, Simba ile iliyomfunga yeye tatu sio hii ya leo. Hii ya leo kaongezeka Mpanzu, kaongezeka Teba, kaongezeka nani huyu, kaongezeka Kagoma, kaongezeka Pipi Kamara, kaongezeka kina nani hawa, kaongezeka nani huyu Mpanzu. Yaani Simba hile iliyomfunga tatu sio hii inayocheza leo jioni.
Kwa hiyo kuniambia kwamba kesho mnampiga mtu goli tatu.
Yaani kuna majembe yameingia pale, mwanzo kapigwa tatu, haina hamna majembe hayo.
Ah bwana wewe.
Majembe ya sasa hivi. Kibu Denis yule ambaye alikuwa ameenda Marekani kaenda wapi akucheza mechi ile. Leo yupo, kesho yupo.
Ah?
Wataumia sana.
Kwa hiyo kuniambia kwamba kesho Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu, Jean Charles wao watakiwasha kesho.
Yale magoli ya Kibu ya atomic yale. Yaani wajiandae nayo.
Ah?
Magoli ya atomic ya Kibu Dennis.
Lakini Mwagala Christina amesema kwamba baada ya mchezo Simba hawataamini.
Sasa hiyo baada, sisi tunasema tunashinda. Yeye anasema baada ya mchezo. Sisi kabla ya mchezo tunauoga kushinda.
Nyinyi hamtaamini Simba kwamba mtakachokipata kule Tabora mtaani hamtaamini yani.
Kwani siamini? Tukifungwa kimpira tutaamini. Bote tushafungwa. Lakini kimpira tukifungwa tutaamini. Ila asilimia kubwa tunashinda kwa sababu kila kitu tunacho.
Kwa ni ubaya ubwela.
Uwezo tunao, pesa tunayo, uwe mpira tunaujua, wachezaji wetu wazuri, kocha mzuri Fadlu. Kwani tusishinde mechi ile? Mimi niambie.
Kwa ni ubaya ubwela.
Yaani ubaya ubwela utatumika kule tena. Na kazi yao wao tumewapa kazi.
Ah.
Waende shamba wakavune asali, watulie kwenye madumu ili tusafiri nayo kuja Dar es Salaam.
Kwa hiyo mnaenda kuchukua alama tatu bila mizengwe mizengwe.
Alama tatu nachukua na magoli zaidi ya matatu nachukua na asali na Dar es Salaam bila kona kona.
Bila kona kona. Ah.
Wawekewe hela, wawekewe nini? Simba anapiga mtu akiwa na hela, asiwe na atajua mwenyewe.
Wamewekewa hela ndefu wenzio huko. Wamewekewa hela ndefu.
Wamepigwa wangapi? Wamewekewa hela. Fountain Gate kaikoa mpaka milioni ngapi si kila mtu. Lakini amepigwa Fountain Gate. Sijui nani huyu, nani kaikoa hela kapigwa. Sijui nani kaikoa hela kapigwa. Kwa hiyo Simba ukiweka hela unawachokoza. Bora usingesema hela.
Ah.
Sema tu bwana wachezaji wetu wanaenda pale kucheza mpira kwa hali na mali.
Kwa hiyo ukiweka pesa tu.
Umeumia. Yaani Simba usiwekee zawadi ya hela. Ukiweka zawadi ya hela kama timu fulani na pembe tumewapa hela wafunge Simba, ataumia, utaona aibu.
Tumalizie na hili. Yanga leo anacheza dhidi ya Kagera Sugar. Vipi mchezo wao?
Mchezo wa Yanga mwepesi sana. Kagera Sugar ni timu nyepesi kwa Yanga. Sawa sawa, mbwa na mbwa, yaani sasa umeweka mbwa alafu na nyoka na chatu. Yaani mbwa anaingia mwenyewe kwa chatu bila jezi.
Ah.
Kwa hiyo Kagera ni mwepesi sana kwa Yanga.
Kwa hiyo leo Yanga atashinda.
Atashinda bila yani atashinda Yanga hata tatu bao mbili atashinda.
Bao nyingi. Ah.
Mechi nyepesi sana ya Yanga. Sio mechi, ndio maana unaona mechi haina maneno mengi.
Mechi nyepesi.
Ile mechi haina maneno mengi kwa sababu mechi nyepesi. Kwa hiyo Yanga mechi ya leo atashinda. Kama si goli 2, goli 3, goli 1.
Anashinda yani. Ah.
Mechi ya leo Yanga anashinda. Serious. Mimi ndo nakwambia. Sababu ni mechi nyepesi sana. Unajua kuna timu tena Yanga, timu hii Yanga anasumbuka.
Lakini ya leo
Lakini leo Kagera kama pesi pale. Nani pale KMC ataumia mapema sana.
KMC.
Mimi utakuja kuniambia.
Bwana nikushukuru na kutakia kila la heri.
Asante.